Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunamfahamu mwanadada Wema Sepetu, lakini pamoja na msanii Diamond Platnumz walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi hapo nyuma, na baadaye ikatokea mambo mengi na changamoto nyingi, wakaweza kuachana, na hivyo mwanadada Wema Sepetu akaendelea na maisha yake mengine. Lakini kwa sasa hivi tunafahamu Wema Sepetu yuko katika mahusiano ya kimapenzi na msanii Whozu. Whozu ni kaka ambaye watu wengi waliweza kusema maneno mengi baada tu ya mahusiano yao kuweza kuanza, kuwa kama Whozu anatafuta tu upepo wa mziki wake kuweza kusonga mbele kwa mwanadada Wema Sepetu, kwa sababu tunafahamu Wema Sepetu ni mwanadada ambaye ana connection kubwa sana katika tasnia ya filamu, lakini pia ni mwanadada ambaye ni maarufu na anajulikana na watu wengi, na utakapokuwa naye katika mahusiano huenda ukafanikiwa zaidi katika tasnia yako, aidha ya kimuziki, lakini pia aidha ya kifilamu. Na wengi walifikiria Whozu ni mwanakaka ambaye anasogea karibu na Wema Sepetu ili tu aweze kusogea kimziki au Wema aweze kumpushi mziki wake uweze kwenda mbali zaidi, lakini haikuwa hivyo, na hala sio habari yao ambayo ilitarajiwa na watu wengi. Lakini Wema Sepetu baada tu ya kuweza kushika ujauzito wa Whozu, ambao ujauzito huo Whozu aliweza kusema kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia katika moja ya jukwaa ambalo Whozu alikuwa yuko stejini ana perform show yake, alisema kuwa mwanadada Wema Sepetu ana mimba ya mapacha, ambapo aliweza kumzawadia gari, lakini pia kuna wimbo ambao Whozu amemwandalia, ambao wimbo huo ni wa kumsifia Wema Sepetu baada tu ya kubeba ujauzito. Lakini Diamond Platnumz hajaweza kufumbia macho swala hilo, bali ameweza kufanya jambo kwa Wema Sepetu kwa sababu anaamini bado anampenda, lakini pia ni ex ambaye aliweza kumtoa sana Diamond Platnumz. Tunakumbuka kipindi Diamond Platnumz anatoka kimziki hapo nyuma, aliweza Wema Sepetu alimsaidia kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia sio kumsaidia tu na kumpushi kimziki mpaka hapo Diamond alipofika, kuna mkono wa Wema Sepetu ambao umeweza kusaidia mafanikio hayo. Na msanii Diamond siku ya leo ameweza kufanya swala kubwa sana kwa kile kitendo cha kuweza kufika nyumbani kwa kina Whozu, lakini pia akamkuta na Wema Sepetu, lakini akampa Wema Sepetu zawadi, na zawadi hiyo Wema Sepetu aliweza kufurahishwa nayo. Lakini unaambiwa Diamond Platnumz alivyoenda nyumbani kwa Wema Sepetu pamoja na Whozu hakuweza kuwakuta, lakini aliacha zawadi nyingi sana pale kuonyesha upendo wake, lakini aliondoka. Lakini baadaye aliweza kumpigia simu Wema Sepetu video call na kumwambia kuwa zawadi ambazo amezikuta nyumbani kwake ni zawadi ambazo amezileta yeye kwa kuweza kuwapongeza wawili hao kwa kile kitendo ambacho hivi karibuni watakuwa baba lakini pamoja na mama. Na pia msanii Diamond Platnumz amemtumia Wema Sepetu kiasi cha pesa cha milioni 2, ambayo akasema hiyo ni zawadi yake kwa watoto ambao wanakuja. Kila mtoto atapata milioni 1 na mwingine milioni 1. Na hivyo Diamond Platnumz akasema hizo ni zawadi zangu kwa kuwapongeza, lakini pia zawadi kwa watoto ambao wanakuja. Na swala hilo Diamond Platnumz alilolifanya limeweza kuwashangaza sana watu wengi, kwa sababu wengi tunamfahamu Diamond Platnumz tayari alishawahi kudate au kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu. Inakuwaje anakuwa na ukaribu sana na Wema Sepetu? Mambo kama yale yameweza kuwashangaza sana watu wengi na kusema kuwa huenda Diamond Platnumz kuna namna ambayo mpaka sasa hivi bado anampenda Wema Sepetu. Kuna mambo mengi sana ambayo Wema Sepetu amemfanyia, na hivyo basi anashindwa kusahau, lakini pia anashindwa kumtoa kwenye moyo wake. Na ndiyo maana Diamond Platnumz mpaka sasa hivi kati ya maex zake ambao anawasiliana nao vizuri ukiachana na Zari, basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada Wema Sepetu, na hakuna kinachowaunganisha wawili hao, labda useme walizaa, hapana, bali Diamond Platnumz mpaka sasa hivi bado tu kuna kale ka upendo ambacho kanamsukuma yeye kufanya vitu vingi, na ikatokea akampa zawadi hizo, lakini pia akamtumia kiasi hicho cha fedha milioni 2. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Diamond kuweza kutuma zawadi zake, lakini pia kutuma kiasi hicho cha pesa kwa ajili ya watoto kama kitendo cha kuwapongeza wawili Hao. Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu.